واهنأ أقم الصلاة
Muislamu unaswali, Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni muhimu sana sana sana, haswa kwa maimamu na vile vile kwa maamuma ambaye umma unaswali peke yako. Ni muhimu kujua hii mada, ndugu zangu katika imani, mada ya sujudu sahwi, kuleta sijida wakati utapokosea ndani ya swala yako. Ndugu zangu katika imani, jambo la kukosea ni jambo la kawaida, linamfikia binadamu wa aina yoyote, na kama tutavyokuja kuona limemtokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikawa ni rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume amekosea ili tujue namna ya kufanya katika swala zetu. Kwa hiyo sujudu sahwi, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni maana ya sujudi sahwi, wanasema ya kwamba ni jabr, kwa maana baada ya mtu kukosea ndani ya swala, kile alichokosea inakuwa ni pengo, ni kasoro, ni kitu pungufu kimekosekana. Sasa ile sujudu sahwi inakwenda inaziba lile pengo. Hii ndo maana ya sujudu sahwi, ndugu zangu katika imani. Na jambo la sujudu sahwi ni jambo ambalo ni la sheria, Muislam anaruhusiwa kulifanya au kuleta sijadu sahwi ndani ya swala yake, kama tutavyokuja kuona, ima kabla ya kutoa salamu au baada ya kutoa salamu. Tutaelezana ni wakati gani sujudu sahwi unaileta kabla ya salamu na ni wakati gani unaileta baada ya salamu. Na haya mambo, ndugu zangu katika imani, haswa imam, ni lazima jitahidi yawe kichwani, kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likajitokeza wakati wowote. Sio limetokea msikitini unashindwa la kufanya, unasema nisubirini kwanza nende nyumbani nikaangalie kitabu, na kutoka msikitini mpaka kwako labda ni masaa mawili. Kwa hiyo kusubiri masaa mawili uangalie kwenye kitabu ndio urudi, inakuwa ni jambo ambalo ni uzito, ndugu zangu katika imani. Wanasema wanachuoni, ndugu zangu katika imani, ya kwamba katika sehemu ambazo zimepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Kama amesahau ni sehemu zifuatazo. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallama sallama min ithnataini. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sala ya rakaa nne amesali rakaa mbili akatoa salamu. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, katika kisa cha Dhilyadaini radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni mashuhur, kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, na vile vile wameitaja wanachuoni mbalimbali katika vitabu vyao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliwasalisha maswahaba fi ihda salatai al-ashi, katika sala moja, ima sala ya dhuhuri au sala ya alasiri. Lakini katika sahihi Muslim alitaja kabisa imetokea katika sala ya alasiri. Aliwasalisha, badala ya kusalisha rakaa nne, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawasalisha maswahaba rakaa mbili akatoa salamu. Baada ya sala, adhkari za swala zimemalizika, wanaondoka. Nje ya msikiti palikuwa sehemu ya kupumzika, watu wanapiga piga story nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda pale akakaa. Akaja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akakaa pale pembeni ya Mtume, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akakaa pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wengine. Na watu wengine wanatoka toka, watu wananong'ona, swala imepunguzwa, imefanya nini? Akatoka bwana mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamuita Dhiliadaini kwa sababu anasema ya kwamba mikono yake ilikuwa ni mirefu. Huyu bwana akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia kwamba akusuratu swala ya Rasulallah, Mtume, swala imepunguzwa amna sita? Je, ya Rasulallah, swala imepunguzwa kutoka kwenye rakaa nne kuja kwenye rakaa mbili au umesahau? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba lam umsa wala tuksar, sijasahau na wala sala haikupunguzwa. Dhilyadaini radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulallah, umetusalisha rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza Abu Bakari na Umari, je, asadaka Dhulyadain au ahaku ma qala Dhulyadain, anayoyasema Dhulyadain ni sahihi kama nimesali rakaa mbili badala ya rakaa nne? Wakasema naam ya Rasulallah, ndio umetusalisha rakaa nne, rakaa mbili badala ya rakaa nne. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama amepunguza katika sala yake. Alichokifanya, wakarejea msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawasalisha rakaa mbili zilizobaki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaleta sijidatu sahwi, akaleta sijidatu sahwi, kisha akatoa salamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameleta sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Chukua kaida, chukua kanuni. Upo ndani ya swala, umepunguza kitu ndani ya swala yako, leta sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Mfano, sala ya magharibi umeswali rakaa mbili ukatoa salamu, ukadhani ya kwamba umekamilisha swala. Wewe ni imam, maamuma wakakukumbusha, ya imam, tumesali rakaa mbili badala ya tatu. Kweli kweli, mnasimama. Sio eti muanze kuswali upya kama baadhi ya misikiti wanafanya. Hapana, mnasimama mnamalizia rakaa moja iliyobaki. Imamu atapokuwa kwenye tahiyatu, amemaliza maneno ya tahiyatu, analeta sijida tusawi mbili, Allahu akbar, analeta maneno ya sijida, anainuka Allahu akbar, Anakwenda sijida ya pili Allahu akbar, anatoka sijida ya pili Allahu akbar, kisha anatoa salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa hiyo ukipunguza ndani ya swala, leta sijida tusahwi kabla ya kutoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama imethibiti kwake ametoa salamu katika sala ya rakaa 4, akatoa salamu kwenye rakaa ya 3. Vile vile akakumbushwa tena, amekumbushwa baada ya kuwa ameshaingia ndani kwake, akatoka akawasalisha watu rakaa iliyobaki, kisha akaleta sijidatu sahwi, kisha akatoa salamu baada ya kuleta sijidatu sahwi. Vile vile katika mambo ambayo yamemfika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sijidatu sahwi, ameswalisha sala ya rakaa 4, akasali rakaa 2 katika sala ya dhuhuri, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu. Watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya rakaa 4, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama, hakukata hiyatu. Rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, badala ya kukata hiyatu akasahau, akasimama moja kwa moja. Sasa hapa ameacha kitu, na ukisahau kwenye tahiyatu ya kwanza haukukaa, alafu ukakumbushwa, inatakiwa ulete sijida tusahwi kabla ya kutoa salamu. Sababu haya mambo yanatokea sana, imam kusahau kuleta sijida, kuleta tahiyatu ya kwanza. Sasa kuna baadhi ya maimamu Mwenyezi Mungu awaongoze, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, mfano katika sala ya dhuhuri au la asiri au magharibi au isha, badala ya kukaa tahiyatu akasahau moja kwa moja Allahu akbar, ameshafika juu imam, maamuma wanainuka kutoka kwenye sijida, ilikuwa inatakiwa wawe tahiyatu, wanamkuta imamu ameshakuwa juu, wanasema subhanallah. Baada ya subhanallah, imamu anajua kama amesahau. Unakuta maimamu wengine ameshakuwa juu kabisa, unaona anashuka chini. Hili ni kosa, kwa sababu umeshafika juu, huku kusimama huku ni nguzo ndani ya sala, ni nguzo, na hii tahiyatu ya kwanza ni wajibu. Kwa hiyo nguzo ni kubwa kuliko wajibu. Kwa hiyo usitoki kwenye nguzo ukaenda kwenye wajibu, yatakiwa ubaki kule kule kwenye nguzo, kwa sababu umeacha sijida ya kwanza, kumeacha tahiyatu ya kwanza kwa bahati mbaya. Wewe inatakiwa ulete sijida tusahwi kabla ya kutoa salamu. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye anawasalisha watu, mfano sala ya dhuhuri, sala ya asiri au sala ya isha, badala ya rakaa 4 akasimama, badala ya kukaa tahiyatu ya mwisho kwenye rakaa ya 4 akasimama juu kwenye rakaa ya 5. Na haya yanatokea sana, ima labda katika sala ya alfajiri, badala ya kukaa chini kwenye rakaa ya pili tahiyatu, anasimama rakaa ya 3, hajui imam. Sasa imam akisimama akaenda kwenye rakaa ya 5, hali ya kuwa ni sala ya rakaa 4, na maamuma tunajua ya kwamba hapa imam amechemsha, kakosea. Wale wote wanaojua wasimfuati imam, wabaki kwenye tahiyatu, wamkumbushe imam. Wale ambao hawajui wakimfuata imam hamna tatizo. Imam atapokumbushwa ikiwa amezidisha rakaa ya 5, imam haimalizii hii rakaa, hapana. Imam inatakiwa ashuke chini, kwa sababu hii rakaa iliyozidi haimo. Ashuke chini ni makosa, kwa hiyo haifai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwasalisha maswahaba rakaa 5. Baada ya sala, kama ilivyokuja katika hadithi Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha rakaa 5 katika sala ya rakaa 4. Baada ya kutoa salamu, maswahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, uzida swala, je, sala imezidishwa? Akasema kwa nini? Akasema yeye umetusalisha rakaa 5. Baada ya kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama amezidisha ndani ya sala, pale pale Mtume akageuka akaleta sijida 2 baada ya kutoa salamu. Kwa hiyo Muislamu, ukipunguza ndani ya sala yako, leta sijida tusahwi kabla ya kutoa salamu. Ukizidisha ndani ya sala yako, leta sijida tusahwi kabla. Muislamu, ukipunguza ndani ya swala, leta sijida tusahwi kabla ya kutoa salamu. Ukizidisha ndani ya sala, leta sijida tusahwi baada ya kutoa salamu. Kwa maana umezidisha rakaa 5 na ukakumbushwa, sasa umekaa tahiyatu, unatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, alafu unaleta sijida tusahwi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alafu unatoa salamu tena. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna jambo la shaka ndani ya sala. Muislamu una swali, inakujiwa shaka, hii ni rakaa ya pili au rakaa ya tatu? Maana wakati mwingine mawazo yanaweza kuwa ni mengi, umesali labda una njaa, au kuna mtu unamdai, umeenda kumkumbusha deni lako, akakwambia hana, sasa na muda wa sala umefika. Kwa hiyo mawazo yanakujia ndani ya sala mpaka hujui hii ni rakaa ya pili, rakaa ya tatu. Sasa hapo unakuwa na shaka. Ikiwa umejiwa na shaka ndani ya sala yako, Muislamu inatakiwa utahar as-sawab, yani uchague dhana yako kubwa inapelekea kuwa ni rakaa ya ngapi. Unasali, kwa kweli naona hii ni rakaa ya tatu, hii ni rakaa ya tatu kabisa, hii sio ya nne, ya tatu. Ikiwa umejiwa na shaka ndani ya sala, hujui hii ni rakaa ya ngapi, ni ya tatu, ni ya nne. Sasa hapa yatakiwa uwe na ghalabatu dhann, kwa maana hapana, yani uhakika 100% hii ni rakaa ya tatu. Ukishaamua kwamba kusema hii ni rakaa ya tatu, halafu unamalizia ile rakaa iliyobaki, kama ni sala ya rakaa 4, halafu wewe utaleta sijida tusahwi baada ya kutoa salamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu. Hivi ndivyo alivyoelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ataposwali mmoja wenu kisha akawa na shaka, mawazo yakawa ni mengi ndani ya sala mpaka hajitambui hii ni rakaa ya tatu, rakaa ya nne, basi ajengee ghalabati dhann, achukue dhana iliyokuwa kubwa kwamba hapana, hii ni rakaa ya tatu 100%. Ikiwa umechukua kwamba hii ni rakaa ya tatu 100%, basi leta sijida tusahwi baada ya kutoa salamu. Hivi ndivyo alivyoelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aina ya kwanza ya shaka. Aina ya pili, upo una swali ukajiwa na shaka, hii ni rakaa ya tatu, rakaa ya nne. Hapa aina ya pili ya shaka, unachukua ile idadi ndogo. Kama mfano ni sala ya magharibi, dhana inakujia, una shaka hii ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya pili. Usichukue idadi kubwa, chukua idadi ndogo.
Hapana, hii ni rakaa ya pili sio ya tatu. Kisha unamalizia moja iliyobaki. Ukichukua ile idadi ya rakaa ndogo ile, wewe utaleta sijidatu sahwi baada ya nini? Utaleta sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sala kuna ziada, alafu kuna nuksan, alafu kuna shaka. Haya ni mambo matatu yanatokea ndani ya swala. Muislam unaswali, umezidisha kitu ndani ya swala. Chochote utachozidisha ndani ya swala, wewe utaleta sijidatu sahwi baada ya kutoa salamu. Ikiwa unazidisha, utazidisha ndani ya swala yako. Ikiwa utapunguza kitu ndani ya swala kisha ukakumbushwa, wewe inatakiwa ulete sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Ikiwa utakuwa na shaka ndani ya sala yako, kuna mambo mawili. Shaka ya kwanza, uwe na yakini 100% ya kwamba hapana, hii ni rakaa ya tatu sio ya nne. Ukisema kwamba hii ni rakaa ya tatu sio ya nne, wewe utaleta sijidatu sahwi baada ya kutoa salamu. Hii aina ya kwanza ya shaka. Aina ya pili ya shaka, haujui hii ni rakaa ya tatu ni rakaa ya nne, wewe utachukua ile idadi ambayo ni ndogo. Mfano ni sala ya alfajiri, usema hapana, hii sio rakaa ya pili, hii ni rakaa ya kwanza. Unachukua idadi ndogo. Ukichukua idadi ndogo, wewe utaleta sijidatu sahwi kabla ya kutoa salamu. Hivi ndugu zangu katika imani, ndivyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zilivyokuja kuhusiana na kuleta sijidatu sahwi ndani ya swala. Kwa kifupi, sijidatu sahwi ndani ya sala kabla ya salam ni sehemu mbili, baada ya salam ni sehemu mbili. Kabla ya kutoa salam unaleta sijidatu sahwi kabla ya salam ukisahau sehemu mbili. Kabla ya salam ikiwa umepunguza ndani ya sala na ikiwa uko na shaka, alafu ukachukua idadi ndogo ya rakaa, unaleta sijidatu sahwi kabla ya salamu. Utaleta sijidatu sahwi baada ya salamu ikiwa umezidisha ndani ya sala na ikiwa una shaka lakini ukajengea yakini kwamba 100% ni rakaa kadhaa. Nadhani ndugu zangu katika imani tumeelewa kiasi cha kutosha kuhusiana na habari za asijidatu asahwi. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe zaidi kuhusiana na mambo ya swala. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yanayopatikana ndani ya sala. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atudumishe ndani ya swala. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع